Kwamba umetaka tuende kwa Lucky Heriano, but then now due to public demand Lucky Heriano amesema kwamba anataka kuchambua game na awadunge maspika. Cheki venye tu Lucky alifanya shughuli. Heriano, fanya maneno yako.
Pampa mtazamaji wa TV47 na Radio 47, kipindi hewani 90 Plus, Helena Kona, nikiwa mtaa kama kawaida, niko na mashabiki kuweza kudadavua maswala mbalimbali ya kombe la dunia. Na leo nikiwa mjini Nairobi, niko na mashabiki ambao watakuwa zidi kunipatia kauli zao mbalimbali kuhusiana na mechi za kombe la dunia. Kwa sasa hivi tuko katika raundi ya 16. Ni timu zipi ambazo wanaoziona kwamba zitakuwa za timba kwenye fainali, semi fainali na labda kunyanyua taji hilo la kombe la ulimwengu ambalo linaandaliwa kule Mexico, Canada na Marekani. Niko naanza shabiki wa kwanza hapa, niambie jina lake ni nani kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, alafu tuambie kwenye kombe la dunia anashabikia timu gani. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana.
Angalia kamera kule.
Asante sana Lucky Eliano.
Ehe.
Kwa majina ni Fidel.
Ndio.
Mimi ni shabiki sugu sahi wa France.
Ehe.
Ya.
France juzi kumpiga Paraguay imekuwa kesi kabla ya kuchukua kwenda final semi robo finali. Unazungumziaje?
Sio hata wewe Lucky uliona ile mpira ilikuwa na waziwazi. Unajua hiyo Paraguay iye rafu kidogo rafu.
Eh. Eh.
Ilicheza game ikiwa sawa. Uliona walicheza game lakini hata hakupewa hata yellow.
Wanacheza kama goons.
Ni huo ni kawaida.
Eh.
Tunatambua sio hata walichezea chama ni hivyo wakatoa, lakini sasa najua Portugal yani hiyo France siona ilijaribu jaribu but sili ilishinda
Eh, iko sasa itapiga na Morocco kwenye robo finali.
kama kawaida.
Na jana tumeona Brazil ameondolewa, unamzungumzaje Brazil anapigwa na vijana wa timu ya Norway?
Shamba Boys walienda. Sasa saa hizi tunabaki bado na France mpaka final, mpaka finali.
Mpaka finali. Asante. Nisikie maoni ya mwingine hapa, shabiki mwingine kwa faida ya mtazamaji.
Asante.
Jina lako nani bosi wangu?
Mi naitwa Eugene.
Eugene, ngoja kushikie.
Mi ni shabiki wa Portugal tangu Portugal damu.
Ehe. Nyuma ya Cristiano Ronaldo.
Ah, huyo ni goat. Huyo ni goat.
Ehe. Labda kabla kuangalia mechi ya leo, maanake Portugal anapiga leo na Mhispaniola. Unazungumzaje makala ya kombe la dunia? Imekuwa kwaje maandalizi na timu zinavyo perform?
Mi World Cup imekuwa poa.
Ehe.
Shida tu ni hizo wakienda hydration tunapewa ads nyingi zinabo.
Eh, zinabo.
Lakini game zimebamba.
Ehe.
Jana hiyo game ya England hiyo ilikuwa game of the tournament. Hiyo game ilikuwa tamu sana kama mliwatch.
Ehe. Yes.
Lakini mimi tu vile mi naona Portugal leo Spain itakuwa ngumu.
Maanake alimpiga kwenye UEFA Nations League finali.
Na hao tumewazoea. Nuno Mendes hapo amezoea Lamine Yamal, huyo kijana ako kwa mfuko.
Ehe.
Leo mi naona Portugal tunashinda, lakini kidogo tu 2-1.
2-1.
2-1.
Labda kwanza nimekupatia hebu chapa mvinyo niambie kwanza inaonja namna gani? Nimekupatia kinywaji cha Steam ambao pia ni wadhamini wetu Steam Power. Alafu niambie unasikia namna gani kiteremka?
Ina hit the spot. Iko fine.
Iko fine.
Iko fine.
Mtazamaji unajua kwamba Steam ni kinywaji ambacho kinakupatia fursa wakati ambapo umeboeka boeka pale mtaani, unamwisho unapiga Steam inakuchangamsha ukiwatch mechi, hasa mechi za saa 9 usiku, saa 7 usiku, unapiga energy ya recharge ili uweze kuweza kupata nguvu na kuchangamka kutazama mechi. Na zile za asubuhi pia, iwapo baada ya shughuli umekula, unapiga original. Angalia hii ni original ambayo baada ya kupiga chakula unaweza ramba ramba nayo na mambo yanakuwa mazuri. Nipata shabiki mwingine hapa niambie maoni yake kuhusiana na timu za kombe la dunia. Wewe jina lako ni nani kwa faida ya mtazamaji?
Kwa majina anaitwa Yusuf.
Yusuf nani?
Yusuf Zuma.
Zuma, wewe shabiki wa timu gani kombe la dunia?
Mimi nashabikia Spain.
Mbona Spain rafiki yangu?
Kuna kijana wangu Marc Cucurella huko.
Oh, Cucurella sasa. Cucurella ameenda Madrid.
Hata kama ameenda, but mi napenda tu venye wanacheza ball, nitakufa na yeye.
Eh. Eh. Ndio kufa na yeye.
Ah.
Labda unazungumzaje timu za Afrika? Maanake tulikuwa na timu 10, sasa hivi tumesalia na timu mbili tu. Misri yuko ndani, leo anapiga na kesho anapiga na Argentina, alafu tuko na Morocco yuko na Mfaransa.
Timu ya Afrika kitu inawaangusha ni kama wachezaji ikifika dakika za mwisho mwisho wamechoka.
Wanachoka na concentration.
Kwa sababu hata ukiangalia dakika 15 za mwisho boli yao inakuanga chini, unaona yani wanakosa concentration kwa ball, ndio hivyo mpaka wanafungwa dakika za mwisho.
Kuja hivi onge. Eh. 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 Wewe una maoni tofauti?
Lucky Riano. Mimi niko na timu za Afrika ni kama zinajaribu kucheza kama Arsenal lakini hazifiki.
Kwa timu za Afrika. Eh. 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 Eh.
They don't know how to defend.
Yes.
Hiyo ndio shida. Wakienda hydration break ya second half, wakirudi ni kama bado wanataka kushikilia hiyo bao moja, lakini they don't know how to defend hiyo bao.
Eh. Eh.
Hawajui kabisa kudefend hiyo bao zao. Wanafeel kama wametoshe na hiyo hawatawezana nayo.
Wametosheka. Eh.
Na timu moja mimi naona tambua moja nayo inacheza different ni Morocco.
Morocco.
Morocco nayo Hata kama niko France, Morocco inacheza game.
Mm. Eh. Ndio.
Hiyo iko sawa. They know, wanajua kitu wanakuja kufanya. Si tukudefend bao moja, bao mbili. Kama umeanza kudefend bao bado unafaa unasambulia.
Eh.
Yeah.
Asante sana. Nipate maoni ya rafiki yangu mwingine hapa kutoka hapa rafiki yangu. Jina lako ni nani kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji?
Aha, asante sana. Mimi naitwa Kevo.
Angalia kamera huko eh.
Mimi naitwa Kevo. Mimi ni shabiki wa Argentina.
Ehe.
Niko na kijana yangu pale Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez na Messi the GOAT mwenyewe.
Eh. Messi the GOAT mwenyewe. Unasema Messi the GOAT huyo.
Ronaldo Roro, greatest of the time.
Goat ni mmoja.
Eh.
Yeah.
Goat ni moja.
Goat ni mmoja.
Eh.
Goat ametuonyesha aje?
Anatoka
Eh.
Ronaldo ametuonyesha hata bila talent unaweza perform.
Bila talent.
Unaweza perform.
Eh.
Yes.
Huwezi sema Ronaldo ana talent.
Eh, songa hivi. Songa hivi eh.
Wanasema na talent.
Huwezi sema ana talent.
Wanasema na talent.
Eh.
Yako ya discipline, hard work, talent, kila kitu.
Yeah. Thank you.
Eh.
He's a perfect, perfect player.
Watu wa Ronaldo Watu wa Ronaldo hatujakataa, Ronaldo ni mchezaji mzuri, lakini hata saizi tukiangalia saizi Ronaldo ako na bao ngapi?
Ngoja nisikie maoni ya huyu jamaa, unasemaje? Angalia pale. Yes.
Ako na bao tatu peke yake.
Okay.
Ehe.
Angalia the GOAT mwenyewe ako na saba sawa na ako na yani hiyo debate nafikiri
Ako na 7 sawa na eh. Mbappe ako na 7. Haaland ako na 7.
Okay.
tulishaimaliza kitambo.
Lakiliano, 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 Lakiliano,
Mambo ya the GOAT tulishamaliza kitambo.
Eh. Eh.
Lakiliano.
Hapo hatuongei tena mambo na Ronaldo, tujesema ni mchezaji mbaya, lakini mambo ya debate na Messi, who is the GOAT, hapo tulimaliza hadi
Eh. Good. Eh.
Tukianza kuongelea mabao la Kiliano,
saizi
Eh.
tukiweka jumla, Ronaldo ako na mabao ngapi? Roro ako na mabao ngapi?
975. Sasa kuna 975.
Ako na ngapi?
917.
Sasa nani ako the GOAT hapo? Ukianza ni mabao.
Okay, sawa, okay, sawa sawa.
Na ukiniambia
Angalia kamera eh.
Hatujakataa Ronaldo ako na bao mingi. Tukianza kuhesabu hiyo, sisi watu wa Messi tutaanza kusema sawa, tuhesabu Ballon d'Or.
okay, unakumbuka Lakiliano, Lakiliano,
Tutaachania wapi? Si unaona hapo tutakuwa tumemaliza hiyo debate.
Eh.
Lakiliano, kaka anasema, kaka wa
Sasa kwa hivyo
Eh, ngoja ngoja eh.
Brazil, kaka wa Brazil alisema hivi, Ronaldo is the greatest, ni GOAT.
Eh.
Kwa nini?
Eh.
Ukisema Messi ndio the GOAT, juu hizi ya Ballon d'Or, unakumbuka kaka alichukua World Cup.
Eh.
Alipewa Ballon d'Or.
Hakupewa.
Alafu
Mimi hapo hatutaongea sana kulingana na mimi Messi tulimaliza hapo.
Angalia huko eh. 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 Bado umesikia Ronaldo ana retire baada ya World Cup. Messi pia retire ama baada anapiga piga.
Messi bado ako na zingine zake nne, bado ako na World Cup moja inafaa bebe.
Eh. Eh.
Hii kama kawaida hii ni yetu.
Eh.
Mimi ni Mwafrika lakini hapo kwa Egypt tafadhali
na timu ya unaona timu ya Waziri
Tusamee.
mtatusamea kabisa.
iliwalemea pamoja nafunga
Hatuna ubaya lakini hapo watu wa Egypt mtatusamea kidogo.
Eh. Eh.
Lakiliano.
Asante.
Na leo ndio safari ya mwisho ya Roro.
Ngoja kidogo eh. Roro. Eh.
Anamaliza leo kazi yake.
Eh.
Ndege tayari imeshawaka.
Eh.
Ndege imeshawaka sasa.
Unasema ndege imewashwa?
Ndege imeshawashwa, ni Portugal anarudi nyumbani.
Ronaldo ndiye amefanya Messi hajaretire.
Eh.
Ronaldo ndiye amefanya Messi hajaretire.
Eh. Ala. Kwa hivyo akiretire Messi ataretire.
Ndio, anamfuata. Hakuna competition hapo.
Alafu kaa tujasahau 2018 Messi hakuwa ameshinda kitu international.
Ngoja basi. Eh, songa kidogo. Eh.
Lewandowski alinyang'anywa.
Alifanya nini?
Eh.
Aliretire. Alisema hataicheza international tena.
Eh.
Alipewa pressure vile
Eh.
Ronaldo ndiye amefanya hapo hapo.
tulishinda Euros 2016 akakuja.
Asante. Eh.
Huyo ni GOAT mgani mnafuata?
Lakini kwa saa hii Messi ako juu, huwezi mfananisha na Ronaldo.
Eh. Kwa nini?
Messi ako juu. Ukiangalia venye anacheza Argentina ni kama wakipata ball wanataka Messi ascore.
Eh.
Hawana ile ubinafsi kama venye Portugal wanacheza, huyu anataka wako na ubinafsi sana.
Kina Bruno Vitinha wako na ubinafsi.
Bruno.
Ukiangalia Argentina wakipata ball ni Messi anatafutwa ili ascore.
Argentina eh.
Yaani wanataka Messi approve ye Messi ndio GOAT.
Eh.
So mimi nasimama na Messi.
So, nani ako na makosa hapo? Ni Roro ako na makosa ama ni maplayers wenzake?
Eh. Si wacheza maplayers wenzake.
Alafu sasa
Sasa hata kama players wenzako wako na makosa, Ronaldo anafaa kutafuta ball juu Messi ana fight.
Eh.
Si eti Messi anapewa tu, Messi pia yeye anatafuta ball.
Pia anatafuta.
hakuna mtu atafuti ball yake.
Hebu nimuulize.
Hebu kuja muulize baba.
Muulize swali.
Ngoja, unaitwaje rafiki yangu kwanza?
Yeah?
Unaitwaje?
Mimi naitwa Samuel.
Eh, muulize swali moja.
Nikuulize swali moja.
Eh. Toa kofia ndio uonekane kwa kamera eh.
So nakuuliza swali moja. Kati ya Roro na Messi, wewe unatambua nani?
Mimi natambua Messi.
Messi juu ya nini?
Messi venye tu anacheza ako sawa.
Ako sawa. Swali moja nakuuliza hii. Messi ako na talent ama hana talent?
Ana talent.
Roro ako na talent?
Ako nayo.
Ana talent da. Ana talent.
Nani ana talent?
Ana fight. Suski.
Ngoja tu, tukue utaratibu.
Amalize.
Tukue utaratibu.
Kuna point ako nayo.
Tukue utaratibu.
Kuna point ako nayo.
Acha ongee.
Nakuuliza, si Messi ako na talent natural.
Eh.
Ushaona akitrain?
Alizaliwa nayo.
Alizaliwa nayo.
Iko.
Roro ni kitu ana train akuwe mdeadly, sawa?
Na
That's why tunasema Roro ni GOAT, sawa?
Eh.
Juu ana train akuwe kama Messi na hata amshinde, sawa?
Eh.
Ndio maana tunasema Roro ni GOAT, sawa?
Na sasa hawezi mfikia Messi.
Angalia kule, angalia kule. Eh?
Sawa.
Hawezi mfikia Messi.
That's why tunasema Roro ni GOAT because ana train
Mimi unaona
Ana train.
akuwe kama Messi.
Messi.
Messi ushaona akitrain?
Ushaona akienda kutrain?
Roro ako na mapao yote na ana talent hiyo wewe unasemanga. Lakini unaona huyu mwenye ako na talent ameshindwa hata mapao. Unanielewa?
Amemshinda kwa
Na ukiniambia
Wacha niseme hiki.
Ngoja tumalizie eh.
Wacha tuseme hiki kitu, wacha nimalize hiki kitu namna hii. Roro leo ndio siku yake ya mwisho na hii tumemaliza. Tumemaliza hii, hakuna debate nyingine inaendelea.
Sawa. No, apige tu.
Hakuna debate nyingine inaendelea. Mimi nimeondoka.
Asante sana mtazamaji wa TV47, Radio 47.
Ah, hii media usisusie.
Kipindi kikiwa ni cha 90 Plus, nikiwa kitaa, mashabiki wazidi kutoa hisia mseto kuhusiana na kombe la dunia. Na usisahau kwamba kipindi hichi kinakuja kwa hisani kubwa ya Steam ambayo ni aina tatu, kuna power, kuna original na kuna recharge, ambayo inahakikisha kwamba unapotazama mechi unachangamka, wakati ambapo umenyong'onyea, umeingia na uzembe, uchovu, unapiga recharge, na wakati ambapo umemaliza kula unapiga original, hapo mambo inakuwa lembe lembe. Naitwa Lucky Ariano, tukutane tena kitaa ndani ya Bashiri Game.
Asante sana Steam na Lucky Heriano's Corner. Pale amekona watu na masteam hapa, amewakola, amewapatia mauzuri mauzuri mautamu mautamu za recharge na original pamoja na power pale kwenye mtaa. Nakwambia.